Asilimia 89 kwenda kuisaini saini ya Zimbwe Junior Jeo kutoka katika wekundu wa Msimbazi. Niko na shabiki nguli kweli wa klabu Young Africans Nasoro. Nasoro vipi?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kutujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Bwana, naona mnaanza kushusha vyuma. Vyuma?
Kwanza sisi watu wa Yanga Afrika tunafurahi, tuna uongozi bora na uongozi wetu bora umeweka Yanga yote ni kitu hichi kimoja tofauti na wenzetu, na ndio maana unaona usajili bado hujatambulishwa, watu wana kiherehere wasikie sajili za Yanga. Hii ndio maana ya timu kubwa. Timu kubwa inasubiri mtoto akileta mkubwa anachukua. Na sisi kama hatujapiga ngumi ya koromeo Simba hatusikii raha.
Kwamba kampiga kwa Romeo.
Waje tukupiga koromeo Simba ndio nasikia raha. Nilikuwa natangazaga sana, ligi inaendelea, mimi nilikuwa naongea. Ila watu walikuwa wanashindwa kunielewa. Nilikuwa naongea ndani ya Simba yupo mchezaji wetu anatembelea gari yetu, watu hawakuwa wanielewi.
Kweli kwa mapema kabisa.
Mapema kabisa mimi naanza kuongea, sasa hivi watu wanarudia. Ila mimi mapema kabisa niliongea ndani ya Simba kuna mchezaji wetu. Sawa, na ikifika wakati watajua nani mchezaji wetu. Naona sasa hivi baadhi ya mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba wanaelewa kile kitu gani nilichokuwa nakiongea. Ukisema Tshabalala ana 80%, mimi nikwambie tu Tshabalala mchezaji wa Yanga Afrika.
Tayari umeona msikala.
Mimi nakwambia tena, Tshabalala ni mchezaji wa Yanga Afrika.
Mali halali.
Nakwambia tena Tshabalala ni mchezaji halali wa Yanga Afrika. Wakati utakuja kuongea. Sawa, si unaona mimi naongea kile inakuja kutokea. Sasa leo mimi nakwambia Tshabalala ni mchezaji halali wa Yanga Afrika. Bado muda tutaongea. Sisi kila mwaka lazima tupige ngumi ya koromeo. Tutajua tulipiga kwa Chama iliwauma, wanakuambiaje hawana mpango nao. Hata hivi na Tshabalala wanatafuta sababu ya kuja kuwatuliza mashabiki wao. Kama unaona leo wameanza kukuambia wana mazungumzo na Tshabalala. Mazungumzo gani? Ligi imeisha lini? Kama wewe shabiki wa Simba mwenye akili timamu, leo hii kiongozi wako anakuambia anaenda kuongea nani? Na Tshabalala. Tshabalala alikuwa timu gani?
Wekundu wa Msimbazi.
Simba. Kipindi anamaliza mkataba kiongozi wa Simba hajui.
Najua.
Kwa hiyo walimsubiria mpaka leo. Tshabalala muda wa kucheza Simba ushaisha. Kwa sababu Tshabalala anawadai Simba.
Kadeni tena Nasoro.
Mkataba huu ulioisha, Tshabalala wake hajamaliziwa na ndio maana akawagomea.
Wewe umejuaje Nasoro?
Kila wanachokifanya Simba sisi tunakijua. Sisi tunajua mpaka leo wachezaji hawajalipwa posho. Hebu fikiria wachezaji wamesajiliwa mwaka jana, mwaka huu wachezaji wanapewa thank you. Hao wachezaji si wamecheza ligi ndio tumeambiwa vijana. Tayari wanatoa thank you. Za ndani nakwambia wanamwaga wachezaji 12. Hii nakwambia utakuja kuona za ndani nakwambia Simba inaacha wachezaji 12. Siushaelewa? Na hii nakwambia utakuja kuona. Kwa hiyo wao hauwezi kufananisha na sisi. Sisi Yanga tunaenda kuziba mapengo yalobakia wazi. Wao wanaenda kusajili. Kwa hiyo tutaendelea kuwafunga.
Wewe unazungumzia kwamba Young Africans ikichukua mchezaji kutoka Simba ni mzee ambaye anaenda Young Africans. Na Tshabalala pia ni mzee.
Wao wanasema mchezaji akitoka Simba kuja Yanga ni mzee. Pia wachezaji wanatoka Simba kuja Yanga wanataka kunyanyua makwapa. Nchi hii huwezi kunyanyua kwapa bila kuwepo Yanga Afrika. Kwa sababu tumechukua mara 4 mfululizo, tunaenda kupiga baki tu baki mara 10. Kwa uongozi wa Simba, na kurudia tena, kwa uongozi wa Simba hakuna uongozi ambao anakwenda kuzuia Yanga kuchukua ubingwa. Simba kikao chao wanakaa watu 50. Yanga kikao chao wanakaa watu 5. Kikao cha Yanga wanakaa kupanga tunachukuaje ligi. Kikao cha Simba kinakaa kupanga harusi lini. Kwa hiyo huwezi kukaa kikao cha harusi ukaenda kufunga Yanga. Simba wanakaa watu 50 kikao kama wanabunge. Yanga wanakaa watu 5 juu kwa simama offside. Lazima mtu afe. Na sisi kama tujawafunga Simba tusikie raha.
Kwamba kamfunge Simba msikie raha.
Na ndio maana tunaandika barua. Sisi tunaona ngao ya jamii mbali. Sisi na Simba tunaona ngao ya jamii mbali. Ndio maana tunaandika barua, tunawataka Simba Yanga Day au Simba Day. Sisi tunawataka, tunawahitaji tofauti wanavyotaka wao. Sisi tushapiga bomu la uchizi Simba. Sasa hivi unaona Simba wengi washakuwa ndazimu. Kuna hao wanakuambia wanataka Mangungu aondoke, kuna hao wanakuambia wanamtaka Muhindi aondoke. Hiyo bomu la uchizi.
Lile sisi tumepiga bomu la uchizi. Leo hii watu wanakaa kikao, wanataka kumuondoa Mangungu, kumbe hata kadi za wanachama wa Simba hawana.
Kwa maana ile kikao hata kadi hawana.
Sasa unaendaje kukaa kikao cha kwenda kumtoa mwenyekiti? Hai kadi una. Ndio maana nakwambia, yaani mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba na Yanga vitu viwili tofauti. Simba jana wizi wamekaa kikao chao hapa, akiwepo na Mo, Dr. Mo. Sawa, kumbe wamekaa kikao cha harusi, watu hawana hata kadi za Simba, wanaenda kukaa kikao.
Ah, Nasoro.
Sio mimi Mangungu kaongea, wale wote waliokaa hakuna mwanachama wa Simba. Na mimi nilitaka kushangaa Dr.
Mpaka baba
Mo anakuwaje mwanachama wa Simba?
Alikuwepo na mzee Kamwe.
na mzee Kamwe alikuwepo, lakini
Mangungu, msemaji wa Mangungu, wale wote sio wanachama wa Simba. Hao baba yake Ally Kamwe au baba yake nani, lakini sio wanachama wa Simba. Na mimi nilitaka kushangaa huyu Dr. Mo juzi tu hii kadi ya Simba kaipata lini? Hakuna mwanachama wa Simba kijana shehe wangu, hakuna.